Habari wa Tanzania wenzangu, natumaini mko salama. Kwa jina ninaitwa Violet Hobokela Mwandenga, nipo Seattle, Washington. Nina mwaka wangu wa 4 sasa. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yalitokea. Hayakutokea mazuri kwangu, lakini purpose born out of pain. Sikuruhusu yale yaliyotokea kunifanya mimi niweze kujitilia mashaka kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniumbia, na ndivyo niliamua kuwa life coach baada ya watoto wangu ambao waliibiwa na baba yao wakarudishwa Tanzania kutokea hapa Marekani. Walivyorudi nikasema sitakuwa tu caregiver. Niliona I have a lot in me. Najua mimi nimeitumikia serikali ya Tanzania, nimekuwa afisa wa TAKUKURU miaka 13. Kwa hiyo sio kwamba kichwani hamna, na niko na Bachelor of Economics. Kwa hiyo nikasema haya yote kwa nini mimi nisitoke nje niwatie moyo wahamiaji wenzangu kwamba hii ni sehemu ambayo is a land of opportunity. Kwa nini tusiwe na superior plans? Uoga wingi unaturudisha nyuma na kutokuwa na mipango. Nikasema hapana, mimi nitatoka, yani I'll go out of my comfort zone. So niko hapa mimi nikiwa namiliki kampuni mbili, moja ya life coach, nyingine ya home care agency. Kwa niko hapa, hela zinaingia, macaregiver wangu wako huko wanafanya kazi. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa non-profit, shirika sio la kiserikali ambalo linasaidia watoto, akina mama, watu walioko kwenye shida. Hivyo ninakuja hapa nikiwa na ujumbe wa hamasa kwamba ni nini ambacho ndani yako unajua kabisa una kitu ndani yako ambacho kinakufanya ukawa baraka kwa jamii na kwa familia yako na kwa kila kitu ambacho utakishika. Hakuna namna ya kurudi nyuma, ni kusonga mbele daima. Katika hayo yote niliyoyapitia, mimi nikaamua kuwa mwandishi wa kitabu. Na sikuamua tu kuandika tu kitabu hivi, vitabu vingi vitakuja, lakini nimeamua niandike kitabu na nguli ambaye alitangulia yeye ni mtu aliyefanikiwa. Mnamfahamu wengi wenu, Brian Tracy. Kwa hiyo hiki kitabu ni kitabu international cha watu wengi tulioandika humu, tuko karibia 20. Kwa hiyo kile nilichoandika ni kwa ajili ya newcomers, immigrants kama mimi na wewe, kwamba how can you thrive as a newcomer? Na kwa nini? Yani huku kuna mambo mengi. Yani kama hii vitu 24 vinakuja kusuluhisha vitu vinavyokusumbua 24. Kwa kama kimoja kikusumbui, mwingine kinamsumbua. Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia single mothers, wale wote ambao mmepitia mambo magumu katika ndoa zenu, katika maisha, wale ambao labda unapitia ugumu wa kuanzisha biashara. Yani kama unataka ile roho ya kutoogopa, ongea na mimi. Na kama unapitia sonona, uko na depression, unajua kuna wakati yani shetani ibilisi anarusha tu vitu hivi giza fulani, lakini unaweza kutumia hilo giza ukafanya liwe mwanga. Kwa hiyo mimi ni life coach wa kuwa na mawazo chanya. Ukihitaji kwa namna yoyote, hata kama uko confused, wengine wako confused hata mambo ya dating, yani uko huelewi inakuaje, halo Violet yupo kwa ajili yako. Nimeamua kuvunja ukimya mimi kama life coach, na ni vema ukawa coach na Mtanzania mwenzako ambaye anajua utaratibu, anajua ni nini, kwa sababu jinsi nitakavyoongea na wewe ni tofauti na mzungu. Kwa niko hapa kwa ajili yako, usiende mbali na hapa kwenye mkutano na popote pale, namba za simu ziko wazi, utanipata, tutafanya vitu professional, very professional, na wengine nitawaajiri. Karibu sana.